Hii ni MTV1 Online ya kutangazia kwa njia ya mtandao kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa leo ni Juni 5 ya mwaka 2025. Mimi ni Tryphon Odas kutoka Kigoma, Tanzania. Kumbuka kuwa matangazo yetu pia yanapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com ama Facebook MTV News DRC, Twitter ama X ni @MTVDRC, LinkedIn ni MTV News, pamoja na redio wa shirika za FM Kivu Kaskazini nchini DRC ikiwemo Radio Oasis Beni, RTGL Butembo na Kirumba Lubero, Radio Setrobo. Huko Kimburu wilayani Lubero tunasikika pia kupitia RCK Lubero la Kivu. Huko kiwanja cha Lushulu Global Work Beni Sake FM, na huko Masisi ni LFM ya mjini Goma. Taarifa kuu ya leo ni raia wa kabila la Mbuti ama Watwa walalamikia hali yao ya kimaisha.
Sie Bambuti na sie tuko na haja ya kuona na sie tukumbukwe sagisi watu wengine wanakumbukwa.
Jeshi la Uganda UPDF la wasili Kasenyi pembezoni mwa ziwa Albert mkoani Ituri.
Wakati mmoja fulani walipita kwenda Chomia, walipita Kasenyi kwenda Chomia kufanya patrouille.
Ni hayo tu kwa siku ya leo, ambatana nami hadi mwisho. Raia wa kabila la Wambuti nchini DRC wameomba serikali ya Kinshasa ya Felix Tshisekedi kushirikishwa katika michakato mbalimbali ya amani na usalama pamoja na maendeleo nchini humo. Mboni Samuel ni mmoja wa Wambuti Kivu Kaskazini ambaye ametembelea vuyamu ya kimaisha, wengi wao wakiwa hawana vyakula, mavazi, dawa, hospitali, shule, wakilalamikia ukosefu wa usalama, hasa wakishutumu watu wenye silaha kuwachapa fimbo.
Nimekuya kuona bandugu bako mu mateso ya mingi sana, banakosa chakula, banakosa manguo za kuvala, banakosa kila kitu. Manake hapa inchi mtukufie huruma inchi, na sie tuko watu tunastahili na sie tuishi sawa watu wengine. Presida Tshilombo, tunahitaji msaada kwetu, mutukumbuke sie bandugu, tunahitaji mutukumbuke. Nani administrateur wetu wa teritwari ya Lubero, tunahitaji msaada ya guvernema. Wenjo baba yetu ndani ya tarafa ya Lubero. Sie Bambuti na sie tuko na haja ya kuona na sie tukumbukwe sagisi watu wengine wanakumbukwa. Ona tunateseka tena zaidi, mahangaishi imekuwa mingi, tunakosa nguo ya kuvala, tunakosa chumvi ya kukula, tunakula chakula yenye haina chumvi, tunakosa vya mambo yote, tunakosa dawa, tunakosa kila kitu, tunagonjwa, tunakosa tufanye nini? Wakuu viongozi wa nchi kuanzia ku President de la Republique Antoine Tshisekedi Tshilombo, utukumbuke ndani ya RDC Congo.
Dizei Mungusa ni mmoja wa wazee wa kabila hilo akisema kuwa kwa sasa wanapitia changamoto kubwa, hasa ukosefu wa hospitali, chakula, shule na miundombinu muhimu kwao.
Hali yenye tunakuwa muhimu mugini inakuwa hali yenye haiwezekani. Tunasangala kusema mugini yetu hii inakuwa hapa kusema mugini yetu itakuya chomewa na leta, tunakosa kama shida ni nini. Tunasangala kama tutaenda wapi, ajapo hata tukue mayatima, eske nyie guvernema munatuwazia nini puru sie tutaenda wapi kusudi mugini yetu ichomewe? Mugini yetu itachomewa mudele gani kufatana na guvernema? Na nyie guvernema njo inakuwa roho yetu, na nyie munatuchunga nyie guvernema. Eske we papa mkubwa Tshilombo unatuwazia nini? Eske tutaendaka ovyo ovyo mudele gani? Na sie tuku batu, tuku ajapo tatu kuwe bambute, tuku batu, inawezekana namuna gani munasemaka premiers occupants inamaanisha nini?
Wambuti katika vijiji vya Mvuyinga hasa Parekwa, Bunyanga na Tanandara wamesema wamekuwa wakinyanyaswa na wapiganaji wenye silaha ambao wanajulikana kama Wazalendo na kuomba viongozi wa Wazalendo kuheshimu haki na misingi ya haki za binadamu wakati huu ambao DRC inapitia hali ngumu kutokana na machafuko yanayosababishwa na vita. Na tukitoka huko Lubero tunakwenda mkoani Ituri ambako jeshi la Uganda UPDF limefanikiwa kudhibiti mji wa Kisenyi ulioko mpakani mwa DRC na Uganda, ila upande wa DRC. Constantine Sambagarwa yuko mjini Bunia na ripoti zaidi.
Ni tangu siku mbili imeshapita kulikuwa mapambano makali huko Nyamamba ambapo kuliendeshwa mapambano kati ya jeshi FARDC na UPDF. Ila kwa sasa kumeonekana kimya mdogo na watu wengi wanakuwa wakishtumu kuona wanamemba fulani wa CRP wanaokuwa na silaha walikimbia kwenye kambi ya Nyamusasi, kambi ya wakimbizi pale Nyamusasi. Ile kitu moja imeleta hofu, na kwa sasa hali imekuwa bora kabisa. Tunaendelea kuona hali bora, ila ni usalama tu mdogo kwenye vijiji Lopa. Watu wanakuwa na hofu kabisa kuona hiyo mapambano ilipita kwa yenye ilipitikana huko masiku fulani, na kwa sasa kabisa inakuwa tu hofu mdogo, watu hawajafungua milango yao kabisa kama kawaida.
Wakati tunazungumza tu kwamba kuna taarifa, picha kuonekana kwenye mitandao kwamba tayari jeshi la Uganda UPDF limeingia eneo la Kasenyi, bado walikuwa hawajaingia huko.
Kaseni. Wakati mmoja fulani walipita kwenda Chomia, walipita Kaseni kwenda Chomia kufanya patrouille, na wakati walikuwa walimaliza kufanya patrouille walirudi huko mjini, huko hapa mjini Bunia. Ni kwa jana sasa, jana tangu majira za mchana ndio tena walionekana huko Kasenyi, wamefika na vyombo vyao vya kazi vya silaha na vyombo mbalimbali. Na watu wanajiuliza sasa wanafika huko kufanya nini? Wanafika kwa kujiinstaller pale kando kando ya ziwa Albert ama namna gani? Ni hiyo swali ambayo inakuwa ikisikika na watu hawataki kuona. Pasi wao wakikamata Kasenyi, wakikamata hiyo kando ya ziwa Albert ni shida kwa watu, kwani haitakuwa tena rahisi watu kusafiri kwenda Uganda na kutoka Uganda kuingia huku. Donc ni wao watakuwa wanafanya ile mauchunguzi ambazo zitakuwa naonekana. Kama ni kukabiliana na waasi, watu wanataka wakuwe pamoja na jeshi FARDC, kwani walikamata makubaliano ya kusema kwamba watatumika pamoja na jeshi FARDC ili waweze kusaidiana na kumaliza hiyo ukosefu wa usalama. Lakini kwa sasa wameonekana wao wenyewe, hatujui nini inapatikana nyuma ya hiyo kuonekana wao wenyewe huko Kasenyi, alafu walikamata makubaliano ya kutumika kando kando ya jeshi FARDC.
Wasiwasi ya watu ni nini?
Watu wanaogopa. Tulikuwa tukizungumza na wataalamu fulani hapa, wanakuwa wakisema ya kwamba hali inaenda mbaya sana, kama wanaanza fanikana hivyo hata huko Mahagi kwenye uwanja wa ndege wa Nzale hali haiko vizuri, kwani ni wao wanakuwa wanakontrole hiyo uwanja wa ndege na ma frontier mbalimbali, ni wao wanakuwa wakikamata hiyo hatua ya kusema wanakontrole mbele ndege ishuke ni wao. Alafu hatuko Uganda, tuko ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wanajiswali kufuatana na hiyo tabia ambayo wanakuwa wakionyesha.
Katika upande mwingine, mjadala mkali umeendelea kuibuka kuhusu uwepo wa rais mstaafu wa Joseph Kabila mjini Goma, eneo linalodhibitiwa na waasi wa M23. Tumaini Binamungu ni kiongozi wa kundi hilo linalojulikana kama Articles 64, yuko nchini Uganda katika mji wa Kampala.
Kwa ufupi, yeye ni rais ambaye ameongoza nchi ya Kongo kwa miaka 18 na anajua shida za nchi. Yeye hapo ni kama vile dokta, ana upendo wa nchi pia. Kwa kutibu mgonjwa inaomba kumuuliza unagonjwa wapi. Ndio maana anapokea makundi mbalimbali taka kujua ugonjwa gani ambayo unapata wananchi wa Kivu ya kaskazini wala kusini. Unajua nchi yetu ya Kongo kwa muda huu hali ambayo imepitia imebomoka na ubaguzi ambao unawekwa na ambaye anajiita Rais Felix Tshisekedi, na kwa muda huu kwa upendo kubwa wa Rais mstaafu Joseph Kabila ni kutaka tena kupanguza machozi kwa wakaaji wa Goma na Kivu yote en general, kwa shida ambazo zimewapata na kutaka kujua wapi atagusia ili aweze kutafuta amani ya kudumu, kwani anayo funguo ya amani na amekuja hapa ni kwa ajili ya amani, na upendo wake uko pamoja na watoto wa Goma, watoto wa Bukavu na Kivu yote ya na Kongo yote kwa ujumla, sababu anaipenda nchi na hawezi akapende wananchi waweze kuteseka.
Wakati huo huo, Umoja wa Nchi za Ulaya EU umetangaza wasiwasi wake kuhusu hali ya kiutu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo bado miji na vijiji vingi vipo mikononi mwa waasi wa AFC M23. Umoja wa Ulaya umeonyesha wasiwasi wake mkubwa kuhusu kuzorota kwa hali ya kibinadamu katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini, ambako maeneo kadhaa bado yanadhibitiwa na AFC M23. Balozi wa Umoja wa Ulaya nchini DRC amesema hayo Jumanne ya Juni 3 mjini Beni, mji mkuu wa muda wa Kivu Kaskazini. Nicolas Berlanga, balozi wa Umoja wa Ulaya nchini DRC, aliongoza ujumbe wa pamoja uliochukua saa chache, wakiwemo mabalozi 9 wa Ulaya walioidhinishwa kwenda Kinshasa. Ujumbe huo ulilenga kuzindua miradi miwili inayofadhiliwa na Umoja wa Ulaya ili kuimarisha amani, udhibiti, uthabiti na mshikamano wa kijamii Ituri na Kivu Kaskazini. Kabla ya kurejea Kinshasa, Nicole Berlanga alisisitiza juu ya kuunganishwa kwa mwelekeo wa kibinadamu katika mijadala yote inayoendelea kuhusu amani mashariki mwa DRC. Na hapa na nukuu: "Tuna wasiwasi mkubwa, kila mara tunatetea kujumuishwa kwa masuala ya binadamu katika mazungumzo ya amani yanayoendelea. Tunafuatilia kwa karibu hali ya kibinadamu, na lazima pia isemwe kwamba kutokana na kujiondoa kwa USAID, Umoja wa Ulaya umelazimika kufanya juhudi za ziada ili kuendelea kuchangia hata kama haitoshelezi mahitaji yote ya kibinadamu." Na kwa sasa anabainisha kwamba Umoja wa Ulaya umewekeza zaidi ya euro milioni 100 ili kukidhi mahitaji ya kibinadamu nchini DRC. Namna tukielekea huko nchini Tanzania, tunaelezwa kuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika, Profesa Mohamed Janabi amesema katika kipindi chake cha uongozi atawasimamia mawaziri wa afya wa nchi za Afrika na serikali zao ili kuhakikisha wanajenga viwanda vya dawa, jambo ambalo amesema litasaidia kupunguza bei ya dawa kutokana na dawa hizo kuzalishwa kwa viwanda vilivyopo ndani ya nchi za Afrika. Amesema dawa zinazozalishwa na mataifa ya nje kisha kuuzwa kwa mataifa ya Afrika zinapatikana kwa gharama kubwa, hivyo nchi za Afrika zikizalisha dawa kwa kutumia viwanda vya ndani, dawa hizo zitapatikana kwa gharama ndogo kwa Waafrika wote. Profesa Janabi ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa la Tanzania Muhimbili MNH na mshauri wa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye masuala ya lishe, ameeleza mikakati iliyowekwa na Shirika la Afya Duniani katika kudhibiti magonjwa ya milipuko, akisema kuwa atasimamia utekelezaji wa mkataba pamoja uliowekwa na shirika hilo unaohusisha mawaziri wa sekta muhimu kushirikiana katika kupambana na magonjwa hayo.
Nitasimamia sana kupitia mawaziri wetu wa afya na serikali zao kwamba tuanze na viwanda vyetu, kwa sababu tukiwa na viwanda vyetu ina maana kwamba tutaweza kununua dawa humu wenyewe kwa wenyewe, bei zitakuwa zimeshuka. Lakini hii kwamba kila siku dawa zitoke nje, vitenganishi vitoke nje, chanjo zitoke nje, utapewa dawa hizo kwa uwezo wako. Lakini nashukuru kuna kitu tumesaini juzi Geneva hapa kinaitwa Pandemic Accord. Ni maendeleo makubwa sana, kwa sababu ule mkataba sasa hatuombei, na sio kwamba labda kutatokea mlipuko mwingine. Mlipuko mwingine utatokea lini, utatokea ndo hatujui, lakini mlipuko utatokea. Sasa labda ili nikili extend kidogo, kwa nini utatokea? Kumekuwa na mwingiliano mkubwa sana kati ya sisi binadamu na wanyama. Nitakupa mfano. Juzi hii Marburg tulotangaza, hii Marburg imetokana na wale popo kule kwenye mapango, Kwa sababu kuna mwingiliano kati ya binadamu na wanyama. Kwa hiyo hata mtizamo wetu hii lazima tutaongea na wenzetu mawaziri wa afya na sisi humu ndani, ni lazima ubadilike. Matatizo ya milipuko haiwezi kuwa ni tatizo la Wizara ya Afya peke yake, kwa sababu Wizara ya Afya haishughulikii wanyama. Kwa hiyo ina maana kwamba waziri wa mifugo lazima ahusike, waziri wa utalii lazima ahusike, Waziri wa ardhi lazima ahusike. Wanaita One Health Approach.
Msikilizaji na mtazamaji wetu wa MTV1 Online, na hapo ndo tunatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Sina shaka kwamba umeweza kuhabarika vya kutosha. Kwa niaba ya wote waliohusika katika taarifa hii ya habari, mimi ni Tryphon Odas, asante na nikutakia siku njema.